Visa na Mikasa na Victor Manda.
Natumaini mzima wa afya mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena. Ni kukaribisha sasa katika simulizi yetu ama mkasa wetu ambao unamuhusu dada Zefania. Ni simulizi ya mahusiano, simulizi ambayo kidogo inasisimua. Yani naweza nikasema kwamba Zefania mwenyewe anavyosema kwamba ameolewa na mwanaume ambaye anaingiliwa kinyume na maumbile na wanaume wenzake, ama naweza nikasema kwa lugha ya mtaani kwamba ameolewa na mwanaume ambaye ameleft group la kiumeni. Huo ndo mkasa wetu wa leo wa dada yetu Zefania. Usisahau kwamba ninayekuletea simulizi hizi naitwa Victor Dismas Manda kutokea hapa Simulizi Arena. Nambari zangu za simu ni 0716 61 62 79. Na kama wewe utakuwa na mkasa wako, simulizi yako ambayo ungependa kutusimulia, usiache kunitafuta katika nambari hizo, nambari za simu 0716 61 62 79. Basi karibu sana mpenzi msikilizaji, tuweze kusikiliza mkasa wa dada yetu Zefania. Yeye anasema mume wake anaingiliwa kinyume na maumbile na wanaume wenzake. Karibu sana. Zefania anasema kwamba mimi nilikutana na mume wangu katika ukumbi wa sinema. Nakumbuka ilikuwa ni siku ambayo nimekwenda na marafiki zangu kwa ajili ya kwenda ya kuenjoy kidogo, kupunguza mawazo, hasa shughuli nyingi ambazo tunazifanya katikati ya wiki. Ilikuwa ni siku ya wikendi na palikuwa pametangazwa sinema mpya ambayo wengi wa marafiki zangu walikuwa wakipendelea kwenda kuangalia. Kwa hiyo na mimi nilienda kufuata kampani yao. Hiyo ndio siku ambayo nilikutana na mwanaume ambaye nimependa kumsimulia hapa leo. Ni mwanaume ambaye kidogo aliweza kubadilisha maisha yangu. Maisha yangu ya kawaida yalikuwa mazuri, lakini kiukweli kwa tabia ambazo nimezikuta kwa huyu mwanaume, yani pasa niweze kuwasimulia. Nakumbuka ilikuwa baada ya kumaliza kutazama sinema ile, tulitoka na marafiki zangu kwa ajili ya kurejea nyumbani. Lakini sasa kabla tujaanza safari ya kuondoka, nakumbuka kuna mtu alikuja akanishika mkono. Ilikuwa ni yani kama surprise fulani hivi, kwa sababu sikujua huyu mtu ni nani na alikuwa amenishika kwa dhumuni gani. Kwa hiyo nikaamua kumgeukia na kumwangalia na kumuuliza alikuwa akihitaji kitu gani. Ila akaniambia kwamba dada, naomba tuzungumze kidogo pembeni. Alikuwa na shida na mimi. Kwa kuwa mimi huwa na kawaida moja ya kukubali wito na kukataa maneno ili itakapobidi, niliamua kumkubalia na kusogea naye pembeni kwa ajili ya kusikiliza alikuwa na shida gani na mimi. Hakukuwa na mazungumzo mengi zaidi ya yeye kunipatia nambari yake ya simu, na alisema kwamba niweze kumtafuta tuweze kuzungumza. Hakujitambulisha naitwa nani. Hiyo ndio ilikuwa ni siku ambayo nimekutana na huyu mwanaume ambaye namsimulia, na kweli niliamua kumtafuta baada ya kunipatia nambari zake za simu, kwa sababu na mimi nilikuwa nikiwa na shauku ya kutaka kujua ni kitu gani ambacho alichokuwa akitaka kunieleza. Tukawa tunawasiliana mara kwa mara, yani muda mwingi alikuwa akipenda sana kunichatisha, na mimi vile vile nilikuwa nikimjibu kama ninavyowajibu watu wengine, lakini sio wote. Alikuwa ni mwanaume ambaye yani nikimzungumzia alikuwa ni mwanaume handsome. Alikuwa na muonekano mzuri na vile vile alikuwa na pesa. Yani kwa upande wa pesa, kutokana na jinsi nilivyomuona na hata gari ambayo alikuwa ameondoka nayo pale, haikuwa gari ya mtu ambaye ni mchovu. Hapana, alikuwa na pesa nzuri tu, kitu ambacho Kila mwanamke huwa anatarajia kuwa na mwanaume wa namna hiyo, na hata mimi of course nilitokea kama kuvutiwa hivi fulani hivi. Kwanza alikuwa ni mwanaume ambaye ni very gentleman. Yeah, alikuwa na care. Yani kipindi tu cha kuwa kwenye yale mazungumzo ya awali kabla tujaingia kwenye mahusiano, alikuwa akinikea kwa kila kitu, kunipatia pesa za matumizi, kitu ambacho sijawahi kupata mwanaume ambaye alikuwa akinipatia pesa pasipo kumuomba. Ila kwa yeye kuna muda fulani tu unaweza kujikuta kwamba kiasi fulani kimeingia katika simu yako, na ndio ilikuwa kwake huyo mwanaume. Kuna siku nakumbuka aliniomba tuweze kutoka out kwa ajili ya kwenda kufanya kidogo mazungumzo mbalimbali. Ya hiyo ndio siku ambayo alinitongoza, na wala mimi sikuwa na iana, niliweza kumkubalia japo kwa kidogo kama nilikuwa nikisita sita hivi. Sikumjibu mapema kwamba nilikuwa nikimpenda pia. Ya, si unajua tena aibu za watoto wa kike. Yani kuna muda natakiwa uonyeshe kwamba kidogo na msimamo hata kama kuna mtu umempenda. Basi tukaanza mahusiano. Ila sasa kitu ambacho kilichonishangaza kwa huyu mwanaume, yani tangu nimeingia naye kwenye mahusiano haikuwahi kutokea hata siku moja ya kuomba tendo, yani tendo la kiutu uzima lile. Hakuwahi kuniomba tendo, yani kutaka kwamba kuingia na mimi katika issue nzima ya kufanya ule mchezo ule. Sikujua ni kitu gani, labda nilihisi kwamba yeye ni gentleman sana, anahitaji kuvuta muda ndio aje kuniomba mchezo ule. Lakini siku zilikuwa zikipita, yani hakuna hata siku moja ambapo nimeona kwamba alikuwa na dalili za kuhitaji ule mchezo. Na tunajua kabisa kwamba wanaume wakiwa katika yani kama uko umemkubalia huwa hawapendi kutumia muda mrefu sana pasipo kuomba mchezo. Ila kwa huyu mwanaume kidogo niliweza kuona utofauti. Nakumbuka kuna kipindi alinifuata na kuniambia kwamba alikuwa akihitaji kunioa na alikuwa ameshanitambulisha kwa baadhi ya ndugu zake, hasa wazazi wake, marafiki zake wengi walikuwa wakinifahamu. Yani kwa kifupi naweza nikasema kwamba watu wake wa karibu wote walikuwa wakinifahamu. Na kwangu mimi hapa pia niliweza kumtambulisha kwa baadhi ya ndugu zangu na marafiki zangu wa karibu. Ila wasiwasi bado ulikuwa ukinijia fulani hivi. Hivi ni mwanaume wa namna gani ambao unaingia naye kwenye mahusiano kwa muda, nadhani ulikuwa umeshapita karibia mwaka sasa, pasipo kufanya kitu chochote kile. Nilikuwa napata wasiwasi kidogo, lakini nikaona kwamba nisijiingize katika mawazo mabaya. Niliendelea kuwa na yule mwanaume na aliniambia kwamba yupo tayari kunioa siku yoyote. Sikuwa na kipingamizi kwa sababu hata mimi nilikuwa nikimpenda. Na ukiangalia kwamba nyumbani kwao na nyumbani kwetu wote palikuwa tunafahamika. Basi siku ya siku tukajikuta tukiingia katika ndoa. Ndoa ambayo kiukweli nimejikuta nikiichukia, nimejikuta ikinitesa, nimejikuta yani ndio imesababisha mpaka niendelee kuzungumza mkasa huu hapa. Yule mwanaume baada ya kuingia naye kwenye ndoa, mambo ambayo alikuwa akiyafanya kipindi cha uchumba yalikuwa yakiendelea. Hakukuwa na siku hata moja ambayo alikuwa akinihitaji kwenye tendo la ndoa. Kiukweli nilikuwa nikishangaa sana kwa sababu tayari nimeshakuwa mke wake na alikuwa na uhuru wa kufanya jambo lolote lile. Sasa nakuwaje mwanaume tayari umeshaingia naye katika ndoa, alafu still bado haonyeshi kitu chochote kwamba alikuwa akihitaji kufanya na wewe jambo hilo. Kiukweli roho ilikuwa ikiniuma sana, na nikajikuta ni kila nikijitahidi labda kumuonyesha mwenzangu kwamba nilikuwa nikihitaji, ila yeye alikuwa haonyeshi dalili yoyote. Ila Kwenye masuala mengine yote ya kunijali alikuwa akinijali sana. Alininunulia usafiri, alinifungulia biashara kubwa, kwa sababu kwa kipindi hicho nilikuwa nimeacha kazi kule ambapo nilipokuwa nikifanya mwanzoni. Kwa hiyo akanifungulia biashara kubwa, akanipa usafiri na mahitaji yote muhimu alikuwa akiyatoa kama mwanaume. Kasoro jambo moja tu, kushiriki katika lile tendo ambalo limesababisha mpaka sisi tuweze kufunga ndoa. Kiukweli kitu hicho kilikuwa kikinishangaza sana mpenzi. Unaisikiliza mkasa huu, kilikuwa kikinishangaza sana na kuona kwamba kuna kitu kama hakiko sawa kwenye familia yangu. Kingine ambacho kilikuwa kikinishangaza, kuna kipindi mume wangu alikuwa akitoka na alikuwa anakaa muda mrefu sana pasipo kurejea pale nyumbani. Inaweza kapita wiki, kapita siku tatu, japokuwa alikuwa akinieleza kwamba anafanya safari za kikazi, lakini sikuwa nikifurahia sana lile swala. Yaani anaweza akatoka usiku muda mwingine alafu akarudi asubuhi. Hakuwa mtu wa kunywa pombe wala kutumia sijui sigara wala kutumia hivi vilevi hivi, hapana. Lakini kiukweli picha ambayo alikuwa akinionyesha sikuwa nikiipenda. Sasa kuna siku moja, ujue kuna ule msemo anasema mficha maradhi kifo umuumbua. Kuna siku nikaona bora niweze kwenda kumwambia rafiki yake, yani kumshirikisha rafiki yake ambaye yeye ndiye alikuwa rafiki yake wa karibu sana. Nikamueleza situation jinsi ilivyokuwa, kwamba mbona mwenzako hivi na hivi haijawahi kutokea hata siku moja akahitaji tendo la ndoa kuanzia kwenye kipindi cha uchumba mpaka kipindi ambacho tumeshaingia kwenye ndoa. Na ukiangalia sasa hivi ilikuwa imeshapita mwaka mzima tangu tumeingia katika ndoa, kitu ambacho sio hali ya kawaida hasa kwa wanandoa, na nilikuwa sielewi. Yule rafiki yake alinieleza kwamba shemeji, kwanza pole sana kwa anayokukuta, ila kuna jambo kubwa ambalo limejificha hapo, jambo ambalo laiti kama ukilijua sidhani kama utaendelea na ndoa yako hiyo. Shemeji alivyoniambia vile, kiukweli ilijikuta kama ni kuna ganzi fulani kama iliniingia hivi, kwa sababu sikujua shemeji alikuwa akitaka kuniambia kitu gani, kitu gani ambacho kingesababisha ndoa yangu iweze kuvunjika. Nilijitahidi sana kumuuliza shemeji anieleze nini hicho ambacho kimejificha nyuma pazia, nini ambacho kinasababisha mpaka mume wangu ashindwe kufanya na mimi kitu ambacho kimetuingiza katika ndoa. Shemeji akaniambia kwamba inatakiwa uwe na kifua shemeji, yaani inatakiwa uwe mvumilivu kwa haya ambayo utakayoyasikia, lakini sitokueleza nikiwa peke yangu, ningependa kuwa na watu wengine ambao nao wanafahamu siri hii, kwa sababu unaweza ukahisi labda mimi sipendi mahusiano yako na mume wako ambaye ni rafiki yangu, lakini tutakuita tukiwa na marafiki zangu wengine ambao wanamfahamu vizuri mume wako. Shemeji, tunapenda kuokoa ndoa yako. Shemeji, tunakupenda. Shemeji, tunahitaji ufahamu ukweli nini ambacho kipo nyuma ya pazia. Basi mimi siku zile sikuwa na hiana zaidi tu ya kukubaliana na shemeji ambacho alichokuwa amenieleza. Nikarejea nyumbani na mambo yalikuwa yale yale, ila kwa siku zile mume wangu yeye hakuwepo nyumbani. Siku ya siku tukakutana kweli pamoja na marafiki zake wengine. Nakumbuka tulikuwa kama watu wanne hivi, wao walikuwa watatu na mimi hapa. Hiyo ndio siku ambayo walinieleza ukweli kuhusu mume wangu. Waliniambia kwamba shemeji, mume wako tunaweza tukasema kwamba si riziki, yani sio mwanaume kamili. Mume wako anaingiliwa kinyume na maumbile na wanaume wengine, na hii tabia sio kwamba ameianza juzi wala jana, hapana.
Hii tabia sisi tumefahamu tangu tulipokuwa chuoni. Ni tabia ambayo ilikuwa imeshamiri kwa muda mrefu sana kwake. Na huo ndio ulikuwa ni mchezo wake. Ukimwangalia kwamba ni mtu fulani smart, lakini anafanywa kama hivyo. Kiukweli nilijikuta kama nimepigwa na ganzi baada ya kusikia maneno hayo. Yaani nilijikuta kama hivi sijielewielewi. Mume wangu inakuwaje anioe alafu kumbe sio mwanaume kamili? Yaani hakuwa na uwezo wa kushiriki tendo, na yeye alikuwa akiingiliwa na wanaume wenzake.
Visa na mikasa na Victor Manda.
Kiukweli mpenzi msikilizaji, nilikuwa nikitafakari nini hatima yangu? Nini hatima yangu ya kuwa na mwanaume huyu wa namna hii? Nilikuwa nikiona fedhea ikiwa inakuja mbele yangu. Yaani niliona kabisa kwamba naenda kupokea aibu ambayo sikuitarajia kama nitakuja kuipata. Mashemeji zangu walinieleza mambo mengi sana, na walinitajia mpaka baadhi ya wanaume ambao alikuwa akifanya nao, na kiukweli zile sasa ruti zake za usiku ndio zikaanza kujifungua kichwani mwangu na kukubali kabisa yale ambayo walikuwa wakinieleza. Yaani niliweza kupata ushahidi mwingi sana. Kiukweli roho iliniuma. Roho iliniuma sana. Yaani mwanaume ambaye nipo naye sio riziki. Hivi nini hatima yangu? Nini ambacho nakwenda kukipokea? Kiukweli nijikuta nimechanganyikiwa sana. Yaani nilikuwa nimejikuta nimechanganyikiwa kupita maelezo. Ni siku ambayo ilikuwa mbaya sana kwangu. Yaani mpaka narejea nyumbani kwangu sikuwa na raha, sikuwa na amani. Nilikuwa nikiwaza peke yangu, nini hatima ya ndoa yangu? Kwa mwanaume ambaye hawezi kushiriki tendo. Na bora hata angekuwa labda na matatizo ya ugonjwa tungeweza kujua ni wapi ambapo tunaweza kwenda kumpeleka. Lakini kwa tabia yake ya kuingiliwa kinyume na maumbile, hiyo ndio ilikuwa kiniumiza zaidi. Nilichoamua kukifanya ni kuondoka pale kwa mume wangu na kurejea nyumbani pasipo kumshirikisha jambo lolote lile. Kwa sababu kama nilikuwa nimechanganyikiwa hivi, nikaona bora niweze kwenda kupunguza mawazo nyumbani. Wazazi wananiuliza, mbona haurejei kwa mume wako? Kiukweli nashindwa kabisa kuwaeleza ukweli. Nashindwa kabisa kueleza kwamba mume wangu sio riziki. Yaani sijui ni explain vipi kwa wazazi wangu, ila nashindwa kabisa. Sasa ningependa kidogo niweze kupata ushauri kutokea kwenu. Niwaambie wazazi wangu ukweli. Nimwambie mume wangu kwamba nimefahamu tabia yake. Yaani kusema kwamba ni uongo, hapana. Kwa shahidi ambazo nimezipata, ni ukweli kabisa kwamba mume wangu yupo na hali hiyo. Nilishaanza kutilia mashaka, lakini nilivyokuja kuthibitishiwa, nimeweza kujua kabisa ule kwamba ulikuwa ni ukweli. Sasa nishaurini, niwaeleze wazazi wangu ama nifanye nini? Nirejee kwa mume wangu na kumwambia naishi vipi na mimi nahitaji kupata walau mtoto. Na kwaje kwenye ndoa ambayo hakuna faida ya ndoa kwa sababu hakuna tendo ambalo limekuja kutuunganisha. Basi mimi nilikuwa nikihitaji kupata ushauri kutokea kwenu. Najua nitapata majibu kamili kutokea kwenu. Asanteni.
Visa na mikasa na Victor Manda.
Yes, mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, ya huo ndio mwisho wa mkasa wetu, mkasa wa dada yetu Zefania. Akupenda tuweze kutaja jina la mme wake kwa sababu tu ni mambo ambayo sio mazuri kwa yeye alivyoona, akutaka kumdhalilisha mme wake. Basi naachia room nyinyi wasikilizaji wangu. Mna ushauri gani kwa dada yetu Zefania? Nini ambacho afanye binti huyu kuhusu mme wake? Arejee nyumbani kwa mme wake, awaeleze wazazi ukweli, nini ambacho kimesababisha mpaka yeye aweze kuondoka nyumbani kwa mme wake, kwa sababu wazazi wanamuuliza, mbona umekaa kwa muda mrefu pasipo kurejea nyumbani kwako? Uje kukaa kama siku tatu hivi, siku nne, pasipokuwa na maelezo kamili, kidogo kunaleta mkanganyiko. Kwa hiyo wazazi wapo sahihi kumuuliza. Sasa yeye anawaza amueleze ukweli, awaeleze ukweli wazazi wake kwamba mume wake yupo hivi. Basi wewe mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena unaweza kuachia komenti yako hapo chini hapo baada ya kusikiliza mkasa huu. Na kama wewe una mkasa, una kisa mbalimbali ambacho ungependa kutushirikisha, nitafute kwenye nambari 0716 61 62 79. Mimi naitwa Victor Dismas Manda ambaye nimekuletea mkasa na naleta mikasa mbalimbali. Nitafute kwenye nambari ya simu hiyo 0716 61 62 79. Napatikana WhatsApp, napatikana katika mitandao yote ambayo unaweza kunitafuta. Basi niseme asante sana kwa kusikiliza mkasa wa dada yetu, na wewe ni kama mara yako ya kwanza ndio umeingia hapa katika channel ya Simulizi Arena, usiache kubonyeza hapo neno subscribe, alafu bonyeza alama ya kengele. Hii itakufanya uwe unapata mikasa mbalimbali ambayo itakayokuwa ikitumwa hapa ndani ya Simulizi Arena. Basi niseme mpaka wakati ujao, bye bye na siku njema.
Visa na mikasa na Victor Manda.